Kama ndio kwanza unafungulia runinga yako mtazamaji wa Azam TV, kipindi hewani ni Kidani kwa siku nyingine tena ukiwa na mimi Sauda Hussein, na leo tutaangalia ni kwa namna gani mwanamke hupitia misukosuko mingi sana katika maisha yake ama changamoto pale ambapo ataachana na mumewe na jukumu la kulea ama kutunza watoto litabaki kwake peke yake bila kuwa na msaada wowote kutoka kwa mumewe. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho kujua mengi zaidi. Ndoa ni hiari ama makubaliano baina ya mwanamke na mwanaume kuishi pamoja kama mke na mume. Ikiwa hii ndiyo maana, basi ni muhimu sana mwanzo wa ndoa uwe wa hiari kweli baina ya pande mbili. Hata hivyo, uzoefu unaonyesha si ndoa zote ni za hiari, na hasa binti anapokuwa katika umri ambao hana uwezo wa kuamua na kuchagua licha ya kuanza kupevuka. Katika mazingira ya jamii nyingi za Kiafrika na Tanzania ikiwemo, msukumo wa nje kwa maana ya jamii hutumika zaidi kufanya binti kuingia katika ukurasa wa ndoa bila ya hiari, na matokeo yake ni kama yaliyomkuta Bi Flora Robert.
Nimemaliza darasa saba 90, 93, 94 nimeolewa na kuzaa mtoto wa kwanza. Hiyo 94. 96 tena nimepata mtoto wa pili. Mwanaume akaanza kuninyanyasa. Nimepata mateso, nikawa navumilia kufuatana na nilivyofundishwa na wazazi wangu. Nikaja nikazaa mtoto wa tatu, kwa shida hivyo hivyo. Wa nne ikabidi shemeji yangu aniambie ni bora urudi kwenu, sababu haya sio maisha unayoishi. Ikabidi shemeji aende mahakamani yeye ahangaikie mambo ya talaka, nikakatiwa talaka. Lakini nilivyoachika mwanaume akawa anijali kwa chumvi wala sabuni. Nimehangaika na wanangu, nimeolewa kwa shida, ikabidi mama mkwe anionee huruma, anipokee mtoto mmoja. Kamlea mtoto mmoja mpaka saizi alikuwa anaingia form 1. Alivyoingia form 1 mwaka jana ndo kaniambia mimi nimechoka kulea mtoto wako. Nikimpigia mwanaume simu nimwambie labda unisaidie, hapokei simu yangu wala hataki kuongea tena na mimi. Maisha ya nyumbani kwetu mimi ni magumu. Yalikuwa ni magumu sana, nilifaulu. Itakiwa niende shule, labda sasa ningekuwa mbali. Lakini baadaye nilipopata nafasi nikakosa mtu wa kunisomesha. Katika kuzaliwa mamangu alikuwa darasa saba kashika mimba, baba alikataa mimba yangu. Alivyokataa baba mimba yangu, ndio hapo maisha yalivyokuwa kwangu magumu. Nikawa sina mtu wa kunisaidia. Nilishindwa kusoma kwa sababu nilikosa msaada, mamangu hana kitu. Kwa hiyo tulikuwa tunategemea tulime, na kilimo cha kule ni duni. Tukilima tunapata mazao ya kula tu basi. Huwezi ukasema umelima tupate uende ukauze ufanye biashara au nini. Hamna.
Haikuwa rahisi kwake kumudu maisha ya ndoa, lakini alikumbuka mafundisho ya uvumilivu aliopewa na jamii ya kwao, lakini ndugu za mumewe wakaumia zaidi.
Kwanza wakati hatujajenga tulikuwa na amani tu. Tulikuwa tuna maisha yetu ya shida, tulikuwa tumeyazoea na hali yetu ya ufukara. Lakini baadaye tukawa tumefanya biashara na kilimo, tukawa tumepata hela. Tulipopata hela mwanaume akawa ameanza kunywa pombe. Akienda kunywa pombe mwanamke atakaye kunywa naye pombe na anayerudi naye ndani. Tunalala wanawake wawili ndani, nikisema napigwa. Ikabidi ikafika muda mimi nisiseme. Kumbe vile vitendo anavyonifanyia shemeji vinamfikia. Lakini mimi sikutakiwa kusema sababu mimi sijafundishwa hivyo. Ikawa ni siri yangu. Umeona? Na ikizingatia yeye alikuwa ni mkubwa, mimi nilikuwa ni mdogo kwake. Kwanza yani yeye alikuwa ni wa 68, mimi ni wa 78. Kama miaka 10 tumepishana. Mimi shemeji ameniita mara ya kwanza akaniuliza, wewe mbona nasikia una matatizo haya na haya? Kwa sababu mimi nilifundishwa nisiseme siri za ndani ya nyumba yangu. Nikawa ninaficha. Baadaye shemeji akaingilia kati. Endapo utakufa wewe, watoto watapata shida. Basi inabidi uondoke urudi kwenu, kama ni uji nenda kanywe. Shemeji akawa amefanya yeye mwenyewe taratibu za mimi kuachana na mdogo wake, kwa sababu mali walitoa wao. Nikaa limepitishwa hilo, nikaa nimeachika. Baada ya kuachika, mama mkwe akaona watoto nilionao ni wengi, akanisaidia mtoto mmoja.
Nikabaki na wale wengine. Katika kulea nikawa nimeweka kwa mamangu. Bahati mbaya mamangu naye akaanza kuumwa. Mimi nikawa nimeondoka kule nilivyo na maisha magumu Mbeya, nikawa nimeamua kuja huku Dar es Salaam kutafuta maisha. Tumeishi, mama akaanza kuumwa. Ikabidi nirudi kumchukua mama na wale watoto wangu niliwaacha kwa mama kwa sababu nikihudumia nitakachokipata nawasaidia wanangu na mamangu. Sasa nikaona namchukua mama, watoto watapata shida. Ikabidi niende niwaache kule watoto tena wale wawili, niondoke na mmoja. Nimekuja huku nikaa naye huku mmoja. Wale wawili wakabaki kule kwa baba yao, upande wa baba yao. Wameendelea kuwa kule, nikasikia watoto wanapata shida, nikawafuata ili niwe nao. Nikamchukua yule mmoja, mmoja akabaki sababu alikuwa shule, ndo alikuwa darasa la 7. Singeweza kumtoa. Nikamchukua yule mdogo ambaye alikuwa bado asomi, ndo ambaye yuko la 4 saizi. Katika biashara zangu nilinunua kieneo huku mbele huku. Lakini nilivyomleta mama hali ikawa mbaya. Nikaona kimfaacho mtu chake. Mama alikuwa anasumbuliwa na figo. Waliniambia nimpeleke Tegeta kule kuna hospitali ya Mission. Lakini gharama za kule mimi nilikuwa sina ujanja. Nikaenda nikakopa hela sakosi, lakini nikashindwa kulipa kwa sababu na mgonjwa ndani ya hali mbaya. Sina kwa kupata kwingine riziki, nikaenda Tegeta kule nagonga mawe. Lakini nilishindwa, hali ya kule mazingira ikawa ngumu. Biashara huko nimeshindwa, hali ikawa ngumu, biashara hakuna. Ikabidi niuze kiwanja. Kile nilichokipata nikalipe hela za watu. Mamangu kweli akatibiwa kule, nikalipa bili zote. Akatibiwa akapona. Mpaka saizi mamangu yupo mzima. Namshukuru Mungu. Nilikwenda kwa mwanaume sina mbele wala nyuma, na ndio maana nilinyanyasika sana. Sikupewa mimi hata kijiko kusema nitafikia pale. Mwanaume alivyonifukuza nifukuza na lambo yangu ya nguo.
Sisi kama TAWLA, inapotokea kuna mgawanyo wa mali za wanandoa na kesi tumeshaifungua mahakamani, kitu cha kwanza huwa tunaomba mahakama itoe zuio kwamba ile mali isimame mpaka mahakama itapofikia amri yake ya hukumu juu ya mali ile ya wanandoa, kwamba ile mali isiuzwe, isiwekwe kama rehani kwenye mkopo wote, kwa sababu ni moja ya kitu husika kwenye kesi ambayo tunaendelea nayo. Sawa. Lakini kuna swali lingine, anaweza kaja mwanamke hapa TAWLA kuleta mashtaka yake, wakati tunamsaidia, kumbe mwanaume alishafanya nini? Alishauza ile mali. Kwa hiyo tunarudi tena mahakamani. Sisi kimbilio letu ni mahakama. Ili mahakama ikishatoa tamko, ile ni oda ambayo lazima upande wa pili aitekeleze. Tunarudi mahakamani, tunaiomba mahakama ibatilishe yale mauzo, kwa sababu ile ni nyumba ya wanandoa ambao wako kwenye mgogoro wa talaka, na aliuza akijua kabisa kuna swala kama hilo. Kwa hiyo sisi kimbilio letu kubwa ni mahakama, na mara nyingi tunashinda kesi zetu kule mahakamani. Ukifuatisha na sheria ilivyo ni kwamba mali iliyoko kwenye mgogoro wa kisheria yoyote, kama hizo mambo ya talaka na nini, haruhusiwi mmojawapo kuiuza wakati mahakama bado haijatoa tamko la mgao.
Hata hivyo, ushauri aliopewa Flora wa kuachana na mumewe haukuzingatia taratibu za kisheria na matokeo yake Flora akaondoka mikono mitupu.
Tulienda hadi mahakamani vile tulivyokuwa tunaachana, wakamwambia inabidi yao anapeleka hela. Lakini yeye kupeleka hela apeleke wala nini. Akasema mimi nitakushtaki. Wakasema inabidi wewe uende ustawi nini wa jamii ili usaidie. Akasema ukienda na hii Mbeya uhame na kunyonga. Ndugu zangu nilivyowaambia hilo, wakaniambia ni bora tu mwache. Angalia uhai wako, angalia watoto. Atakufanyia kitu kibaya, utapata matatizo afu utashindwa kuhudumia watoto. Mshukuru Mungu, una viungo vyako vyote, unahangaika unarusha watoto wako. Endelea, mbona toka uko naye lakini wewe ndio ulikuwa unahangaika na watoto. Mimi nikasema lakini alikuwa kwa namna nyingine alikuwa ananisaidia hata kama kwa mawazo. Lakini akamebadilika kabisa, hataki hata kuniona. Mimi nilikuwa nahangaika, pengine nanyanyaswa na mwanaume. Nahangaika na wanangu, nilienda sehemu nikapanga chumba 1500. Kula yangu ilikuwa ya shida na wale watoto. Nienda nipange viazi vya mafungu niuze ndo watoto wale. Siku nyingine natoka hamna kitu, nikichemsha viazi ndo wanangu wanakula.
Lakini je, Flora alikuwa na nafasi ya kutetewa na sheria?
Mama hata kama hafanyi kazi, Ile kitendo cha mama kuwapo nyumbani, kufagia, kuangalia watoto, kuangalia mazingira nyumbani, kumwandaa baba kwenda kazini, ule ni mchango wake kwa njia moja au nyingine. Kwa mahakama, kwa kutumia hekima yake na busara kama mahakama, huwa wanakuja na asilimia ngapi ya mali zilizopo mama apate mgao wake kama mama, kama mke katika ile familia. Kitu cha kwanza kabisa unatakiwa uende baraza la kata la eneo mlilokuwa mnaishi. Baraza la kata, kwa sababu sheria inasema, sheria ya ndoa mwaka 1971 inasema kabla ya kuvunja ndoa lazima kufanyike usuluhishi. Kwa baraza la kata ndilo linaloshughulika kujaribu kufanya usuluhishi wa wanandoa hawa. Wale watakaposhindwa kufanya usuluhishi kwenye baraza la kata, ndipo kuna fomu namba 3 inatolewa ambayo wanandoa wale wanaenda nayo mahakama ya mwanzo, ili mahakama ya mwanzo iweze kujadili kuhusu talaka, itoe tamko la talaka, mgawano wa mali za wanandoa na watoto, nani ataishi na watoto na matunzo ya watoto. Kwa pa kuanzia, ukiwa kama mama wa nyumbani hujui ukimbilie wapi, pa kuanzia ni baraza la kata la eneo ulokuwa unaishi na mumeo.
Nyumba ile ilijengwa, baadaye nilikwenda nilikuta kesha iuza. Nilivyoenda serikali za mtaa sema sisi alikuja na hati zake zilikuwa halali, ameshauza basi. Na haieleweki. Sasa nitaanza kuhangaika kumtafuta mtu na watoto wangu wanakula nini. Nikaona nimshukuru Mungu. Nyumba nimejenga, nimepiga tofali, nilikuwa naamka mwanamke saa 10 napiga tofali. Nimekaa miezi 4 kwenye ile nyumba. Shida nilizozipata. Hadi ndugu zako akasema, shemeji, maana tunamsihi ndugu yetu aelewe, bora uondoke kwenu.
Mwanamke na mwanaume kwenye ndoa wote ni wanamiliki mali kwa usawa na kwa pamoja. Itapotokea hawakutoelewana, mmoja wao ameondoka au wamekubaliana kila mtu kuenda katika maisha mengine, hawakutoka pamoja, zile mali huwa zinagawanywa kwa uwiano wa jinsi kila mtu alivyochangia katika familia.
Watoto ni matokeo ya mume na mke, na hivyo jukumu la malezi linapaswa kuwa la wote. Je, inakuwaje wawili hao wanapotengana?
Kuangalia kisheria, watoto wanatakiwa wakae na mama, na kibinadamu mama ndo anaweza, kwa sababu nyumbani baba yuko peke yake na watoto wanahitaji kuangaliwa, kupikiwa na kila kitu, si ndio? Kwa hiyo katika mazingira ya sheria na hata kijamii kote, watoto wanatakiwa wakae na mama, hasa hao ambao wako chini ya umri, hawa ndio wadogo, chini ya umri wa miaka 18 kwenda chini, wanatakiwa wakae na mama. Labda tu kama mama naye ikagundulika mama labda naye anakokaa sio pazuri. Sio pazuri simaanishi usafi, yanamaanisha mazingira sio rafiki na mtoto. Labda let's say mama ameenda sehemu labda ina mabiashara ya mwili au nini, sehemu kama ile hatutegemei kumpeleka mtoto pale. Kwanza sheria inaangalia mambo ya umri, na ikifika miaka 7 kwenda huko juu, mahakama yenyewe kwa kutumia hekima yake inaangalia sasa tabia za mama na baba, mazingira mtoto anakotoka. Huwezi ukamtoa mtoto ukampeleka kwa baba ambaye ni mlevi, sawa? Au ukamtoa mtoto ambaye anasoma, baba aeleweki anafanya nini au vipi, kisa tu basi kashafika umri wa kwenda kwa baba unampeleka, ni kwamba unamharibia. Kwa kitu cha kwanza haswa tunachoangalia sisi ni ustawi wa mtoto, tunaangalia usalama wa mtoto. Hata kama sheria ndio imesema chini ya miaka 7, baada ya hapo anaweza kaenda kwa baba, pia tunaangalia tunampeleka wapi. Huwezi ukampeleka tu mtoto kisa umri umefika.
Tulikaa vikao hadi wazazi wake wanamuita mbele yangu, wanamwambia unafikiri usipotunza hawa watoto kwanza hutopata baraka. Wanamtishia kwamba utapata baraka, utapata laana. Akasema hiyo laana nitakuwa mimi wa kwanza na niipate. Alizaa nani ambebe mizigo abebe mwenyewe? Ananijibu hivi mbele za viongozi.
Kwa wazazi ambao hapa TAWLA tunawasimamia, kuna wazazi wengine mahakama inatoa amri kwamba utoe labda 200,000 au 100,000 kila mwezi unampatia mama ya watoto ili wapate kula na kuvaa, sawa. Lakini sasa unakuta saa nyingine hawatekelezi ile hukumu, hawafatishi. Pale tunarudi tena mahakamani, kama ni mtu ameajiriwa, tunaomba sasa twende kwenye mshahara wake, kwamba ile pesa itoke moja kwa moja kutoka Kwenye mshahara wa mzazi, au kama ana mali tuna attach hata mali yake, tunakamata mali ili wale watoto waweze kusoma kwa elimu inayo at least watoto wafike elimu, kwa sababu watoto wengi unakuta ni wadogo. Kwa hivyo ndo jitihada tunazozifanya, lakini ni lazima mwende mkapate tamko la mahakama.
Tulipokuwa tumeanza mfarakano wa kwanza, tulienda hadi mahakamani vile tulivyokuwa tunaachana, wakamwambia inabidi hao anapeleka hela, lakini yeye kupeleka hela apeleke wala nini. Tukasema mimi nitakushtaki. Wakasema inabidi wewe uende ustawi nini wa jamii ili usaidiwe. Akasema ukienda na hii Mbeya ukame na kunyonga. Ndugu zangu nilivyowaambia hilo, wakaniambia ni bora tu mwache, angalia uhai wako, angalia watoto, atakufanyia kitu kibaya, utapata matatizo afu utashindwa kuhudumia watoto. Mshukuru Mungu, una viungo vyako vyote, unahangaika, unarusha watoto wako, endelea. Mbona toka uko naye lakini wewe ndio ulikuwa unahangaika na watoto. Mimi nikasema lakini alikuwa kwa namna nyingine alikuwa ananisaidia hata kama kwa mawazo, lakini akamebadilika kabisa, hataki hata kuniona.
Mimi namshauri mwanamke kama huyo anayejikuta katika vitisho, kwanza kabisa mtu akikutishia ni kosa la kijinai. Kwa kitu cha kwanza, kimbia kituo chochote cha polisi, ukatoe ripoti juu ya usalama wako ili upate RB. Alafu hata kama unashindwa kufuatilia vitu kama hivyo, kesi nini, unafata mashirika kama haya ya TAWLA. Sisi tupo, tunaweza tukasimamia kesi yako na tukawasiliana na wewe mara moja moja, kwa sababu kama mfano hapa TAWLA wateja wetu wengine hawana kipato. Sawa. Mimi kama wakili wa TAWLA ninaisimamia kesi yake, ninaenda mahakamani, ninamrejeshea, aidha tunawasiliana kwa simu au anakuja hapa mara moja moja. Nikimwambia aje kwa ule mlolongo wa jinsi tunavyoenda mahakamani, mwingine hana kipato cha kuweza kuja mara kwa mara. Kwa hiyo sisi kama TAWLA, kama shirika la kusaidia wanawake, ninaisimamia kesi yako. Tuna namba za simu za wateja wetu wote, tuna mafaili yao. Nikitoka mahakamani, ikifika siku unahitajika kusimama kutoa ushahidi, nitakujulisha sasa, tafuta jinsi uje tarehe fulani mahakamani, ni ushahidi wako unatolewa. Lakini vinginevyo kama hamna umuhimu sana, mimi kama TAWLA nitaenda kwa niaba ya mteja. TAWLA sisi tupo hapa Dar es Salaam, tuko Dodoma, tuko Mwanza na Arusha. Lakini pia kuna watu tunawaita wasaidizi wa kisheria. Hawa ni paralegals kwa Kiingereza. Hawa wasaidizi wa kisheria wako sehemu nyingi, wako Morogoro, wako Katavi, na tunaendelea kutanua wigo wa kupata wasaidizi wa kisheria ni wengi. Sisi tunachofanya, msaidizi wa kisheria ni nani? Ni mtu yoyote, sio lazima awe amesomea sheria. Ni mtu yoyote ambao sisi tunawaunda ambao wako kati. Mara nyingi hatuchukui wale wa serikali za mitaa, tunachukua watu ambao wana elimu kidogo, upeo wa kuelewa, tunawaelimisha taratibu za kisheria. Mkikutana na mwanamke au mtoto mwenye shida hii, mwelekeze aanze wapi, mwelekeze akimbilie wapi. Imekuwa ngumu sana, kuna namba zetu, tupigeni simu, sisi tutaendelea na lile swala mlikoishia. Ina maana wale tunawafungua sio wanasheria, tunawafungua upeo. Mkikutana na mwanamke ana shida hii, kama hivyo mwanamke anasema natishiwa, msaidizi wa sheria ambaye kapata mafunzo ya TAWLA anajua kabisa hapa umetishiwa, nenda polisi, kachukua rabii, uwe nayo mkononi kwa usalama wako. Sawa. Kwa wale sisi huwa tuna mafunzo nao mara kwa mara, mabadiliko yote ya sheria tunawajulisha, kitu chochote, taratibu zozote tunawajulisha. Kwa kwenye ofisi zetu zote kuna wanasheria na tuna wasaidizi wa sheria wengi ambao tunaendelea nao, na tuna kesi nyingi sana zinakuwa zinaletwa kwetu sisi kutoka kwa hao wasaidizi wa sheria.
Kabla ya kuamua kuchukua hatua za kisheria, Flora analazimika kujiongeza. Sasa anauza samaki kwa kushirikiana na mama yake ambaye alikubali binti yake kuolewa kwa sababu za kimaskini.
Naenda feri nachukua samaki na kaanga nauza pale stendi. Mimi pale biashara yangu niko mwenyewe tu, ila na mama kwa saizi nimemwacha mama. Mama naye anachomaga tu vitumbua. Nilimchukua kipindi anaumwa, si ndo nilikaa nimeuza na kile kieneo changu kumuuguza. Yupo.
Flora ana tatizo jingine linalohitaji msaada wa haraka ambalo anaamini likipatiwa ufumbuzi atayamudu maisha yake.
2010 nikiwa mjamzito nikaa nimepata, sio kwamba ni ajali, nilikuwa natembea hivi mguu wangu ukavunjika, huu mfupa mkubwa ukachana hii nyama ukatoka nje, mfupa ukawa nje, huu nyayo ukawa tofauti na huku. Nikawa nimechukuliwa na Wasamaria wema wakanipeleka hospitali. Nilianzia Amana. Amana wakaniambia hii sio kesi yetu, hii ni kesi ya Muhimbili. Nikapelekwa Muhimbili wakasema huyu ni Moi. Ndio nikapelekwa Moi, nikawa nimewekewa vyuma. Nikashukuru Mungu, nikatibiwa, wakaniazima azima pesa, nikalipa. Nilivyorudi kuna vimazao vyangu nililima, nikaviuza, nikawalipa wenye hela zao. Nikaendelea kuishi. Sasa wakaniambia natakiwa nikatoe 2011 mwezi wa kwanza. Nina mimba hapo ya miezi 8. Ndio nikamzaa Pamela, mwanangu huyo wa mwisho. 2011 nikapata kihela hicho, nikaenda kwa ajili ya kutoa vyuma. Nilikuwa naenda kila siku, wananiambia daktari wa huduma hii hayupo. Ndio kipindi cha mgomo wa madaktari kile. Kila nikienda narudishwa, kila nikienda ndo nilikuwa na 250,000, inapungua ikafika laki. Nikasema sasa ikafika 150,000. Nikasema mbona hela yenyewe inaisha? Nitaishije hata nikitibiwa mguu napo ndakuwa tena sina hela. Ikabidi niache kwenda tena hospitali. Ile pesa niingize tena kwenye biashara, nianze kuhangaikia tena maisha yanayofuata. Nimeendelea, nimehangaikia nani ile hela. Kila nisema nitajikusanya nikatoe vyuma, nimeshindwa. Yenyewe kula ya watoto, naona watoto wenyewe wanazidi kukua, wanataka shule, huku malazi, mavazi, kila kitu mimi mwenyewe. Nikawa nimeshindwa, nimehangaika sana. Wamesema chuma kinapoendelea kukaa kitani affect. Hata mimi mwenyewe naona madhara yake, sababu kama misimu ya jioni na maumivu makali. Alafu kama nikijitusha mzigo, nasikia hivi hadi vidole hivi vinakufa ganzi. Unakuta naweza nikainua hivi nakuta kabisa nakosa balance kuinua. Inabidi niuvute mguu. Kama ikitokea mvua lazima niviringishe nguo hivi. Nakuta kabisa maumivu makali kwenye mshono huko. Na vile vyuma saa zingine vina tight kabisa, unaona kama hapa nimebanwa kweli. Wakanilivyoenda kuuliza wakasema hivi sababu vinakaa sana, natakiwa vitoe, manake vile vyuma vinakula nyama. Na kwenye mfupa mle ikisha kula nyama itakuwa nani yake itakuwa ngumu. Nikasema sina hela. Kukutoa bure hawawezi. Anasema kama kukukopesha hawakopeshi sasa hivi, sababu watu wakishafanyiwa hawalipi. Yaani mimi nilikuwa naomba kama atapatikana msamaria mwema nisaidie ili nitoe hivi vyuma, angalau tatizo la maumivu ya mwilini yapungue. Alafu sina jinsi, sina pa kulala. Hivi ninavyosema mwenye nyumba anadai kama miezi 3. Biashara saizi ni ngumu, yani kila ninavyohangaika ni ngumu. Yaani ningepata hata sehemu ya kulala tu ningemshukuru Mungu.
Lililo na mwanzo halikosi kuwa na mwisho, na hapa ndio tamati ya Kidani kwa siku ya leo. Nikushukuru wewe mtazamaji kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, na tukutane tena katika kipindi kijacho. Kama pia hukufanikiwa kuona vipindi vilivyopita, unaweza ukavipata katika YouTube channel ambapo utaandika Kidani Show Azam TV na utaona vipindi vyote. Asante na kwa heri.